Bweni lilikuwa limechomeka. Ada imefika kwa watoto wetu, wapate mablanketi, wapate mattresses, wapate vifaa ambavyo wanastahili kutumia. Na mimi naahidi kwamba county itakuja kujenga tena hiyo bweni, tumalizie watoto wetu wasihangaike na maisha ya watu wetu izidi kusonga mbele. Kwa hivyo tunawaambia wote poleni, na niwaambie kama county tutasimama na wao kila wakati. Tumewata pata familia zaidi ya 12 ambayo biashara zao zimeweza kuathirika na kumalizika kabisa. Jambo ambalo kwa niaba ya gavana wetu na kwa niaba ya watu wa Kajiado tungependa kutoa risala za pole kwa waathiriwa wote, watu wetu wa Bisil, kwa sababu ya kupoteza mali zao. Na kama vile tumeonyesha kama kaunti, kwa sababu usiku huo nilituma maofisa wa kaunti ambao wamefika kuwa na watu wetu. Tumefika na maofisa wa kaunti kwa niaba ya gavana wetu kuwaambia watu wetu pole na kuweza kuwapa mkono wa msaada kwa wale ambao wameathiriwa. Leo nimekuja na shilingi 1,200,000 kwa familia ambazo zimeathirika. Basi nitoe maombi kwa wana wetu wa Kenya Power. Ukijaribu kuangalia hasara hii imesababishwa na itilafu za umeme.
Yes.
Kulingana na ripoti ya wana Bisil, mwendo wa saa 1 stima umekuwa ukija ukirudi, ukija ukirudi, na mara ya mwisho ilipokuja ilikuja na ikaweza kulipua moto. Jameni, tuangalie line zetu za mji huu wa Bisil. Hebu tufanye checks kila wakati, tuhakikisha kwamba watu wetu wako salama. Lakini niseme na niongee na ndugu zangu na dada zangu wanasiasa, wakati wa janga kama hili tusilete siasa, kwa sababu hii ni jambo la dharura. Blame game, swala la kunyosheana vidole haisaidii. Linalosaidia ni msaada kwa walioathiriwa.
Yes.
Jameni, tusicheze shere na maisha ya watu wetu.
Kweli.
Tusifanye maisha ya watu wetu kama mchezo wa lele.
Yes. Hiyo ya katikati hiyo. Hiyo.
Kimulikia pande gani? Kwa hapo.
Wacha nipeleke wasichana wangu.
Sawa, wametuletea godoro?
So what really needs to be done here?
Able, apart from there, the far end.
According to me, oh, oh, apart from the far end.
The far end. Where the burning to.
Hiyo ni jambo ambalo tunastahili kurekebisha sababu ya hiyo umbali. Wakati nilipigiwa simu na nikaoda gari kuje.
Ndio kama gari hiyo imekuja iweze kufanya nini, kutusaidia.
Kama hii sasa tunakosa.
Kama hii ilisaidia, ile isiende huko.
No, hata Nyumba ya mabati ile inaenda straight. Inabaki.
Neeku ake itu eeku affected.
Sawa, ili Biar kasih.
Poleni sana.
Biar kasih.
Poleni, poleni.
Maana namba maisha na biar dia jaga dia siai.
Yeah.
Kake ora hiyo. Kilepile taa ilepile.
Kwanza ni kuwapatia wananchi wa Bissil pole kwa hali ambayo wamepoteza. Kama county government tumefika hapa, ingawa tumefika tukiwa tumechelewa, lakini tunataka kuhakikishia kwamba hili jambo halitatujua tena, na tunawapatia watu wetu pole. Na wacha tu niwaambie kwamba kama county governor na Kajiado tunawahakikishia kwamba tutawashika mkono na tutasimama pamoja na wao. Hii gari ambayo iko hapa ni ya county government ya Kajiado, na tutaweka standby hapa Bissil na sub county ya Bissil ya Oloilelai ili tuhakikishe kwamba itasimama kwa janga ambayo zinatokea hivi majuzi. Asante sana.
Tumepata mkasa kubwa sana hapa Bissil, moto kubwa sana imetokea hapa, na tunahofia sana sana inaweza kuwa ni shida ya stima, na tumeona kwamba hatujapata msaada yoyote kutoka hata kwa watu wa emergency upande huu wa county, na tunaomba kwamba kama kuna uwezo wakuje, kwa sababu moto bado inaenea sana, na imekuwa sasa muda ya kama masaa mawili na bado moto tu bado inaenea sana. Kwa hivyo tunaomba kama kunaweza kuwa na msaada yoyote ya kuzima hii moto. Hii mkasa ya moto imekuwa kubwa sana.
Tumelipukiwa na moto kubwa sana ambayo imesababisha madhara makubwa, hasara kubwa, imeteketeza jumba nyingi sana, biashara za watu. Tunakadiria hasara ya hali ya juu sana ambayo kusema ukweli sisi tunaona ikiwa ni aibu kubwa sana kaunti mzima ambayo tuna viongozi, tuna rasilimali, tuna mali ambazo hizi biashara ndio zinalipa zile ushuru ya kusimamia biashara zetu kulindwa, Na hata hiyo serikali kuwa na pesa, tunashangaa sana tunapopatwa na janga kama hili, hatuoni msaada. So tunakadiria hasara kubwa sana, na tunaona ikiwa sio jambo njema tunapopatwa na jambo kama hili, na sisi tunajivunia kwamba tuna serikali ambayo inatusimamia, tuna serikali kuu, tuna serikali ya kaunti, tumekaribia hata headquarter yetu kama Kajiado, na hatujaona msaada yote ambayo tumepewa kama wakazi wa hapa Bissil.
Tunaona kwamba properties ya watu wengi imeweza kuvamiwa na moto hapa usiku wa leo. Tunataka kuambia county government waweze kuwajibika katika mambo yao ambayo inahusiana na function zao. Rather than talking a lot of things, they should do their functions properly to make sure that mambo kama haya, watu wamepoteza mali. Tunashukuru Mungu kwamba hakuna maisha ya watu ambayo imeweza kuwa affected, lakini ukweli ni kwamba tunaona shida katika kaunti yetu Kajiado. Si maji iko katika borehole zetu, si mambo ya zimamoto tuko nayo kama kaunti. You see, janga la njaa iko imekita mizizi katika kaunti mzima na hakuna tofauti, hakuna hata suluhisho yoyote ambaye kaunti inaweza fanya. So tuko na shida kubwa. The governor need really to come out and try to sort issues of this county.